Good morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 29 mwezi ni wa 6 mwaka 2024, na wakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mkononi tunaanza na gazeti letu la Mwananchi. Hapa Mwananchi wenyewe kurasa za mbele wanatuambia hofu ya utekaji ya tanda familia ya Sativa yasubiri, habari kwa ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Mwananchi. Kitanzi cha maharamia wa sukari, mswada wa sheria kudhibiti ulanguzi wa bei, uingizaji wa usambazaji wapitishwa rasmi bungeni. Mawakala sasa kutambuliwa kwa idadi kwenye kila mkoa, wenye viwanda wapewa masharti. Ni habari ya kuhusu sakata la sukari, bei ya sukari ikielekezwa bei elekezi ni 3200. Habari yake nzima iko ukurasa wa 4. Mahakama yaionya serikali kesi ya madai ya ukahaba, habari uko ukurasa wa 5 katika gazeti hilo la Mwananchi. Katika michezo na burudani, kata kiu ya michezo na burudani, hawa ni mwanaspoti wanakuambia Luke Shaw aitaka 16 bora Ulaya. Ni mchezaji beki kisiki wa timu ya Manchester United iliyo na makazi yake pale nchini Uingereza, akikipiga katika timu ya taifa ya Uingereza England. Luke Shaw anaitaka 16 bora huko Ujerumani. Shabalala aletewa chuma, inshu ya kocha iko hivi, Nabi ya mwanika Inonga, habari iko ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Gwede sasa aliamsha Dar es Salaam Yanga Afrika, habari iko ukurasa wa 4 katika gazeti hilo la Mwanaspoti. Kata kiu ya michezo na burudani ni striker wa timu ya Dar es Salaam Yanga Afrika Gwede, baada ya kuichezea Dar es Salaam Yanga Afrika kwa mkopo wa miezi 6, aliamsha Dar es Salaam Yanga Afrika. Gazeti la Nipashe wenyewe kurasa za mbele wanasema hoja za mwekezaji, serikali ya waita mabalozi watete, habari kwa ukurasa wa 2. Yanga yafunga usajili mpya Pacome kuongezewa mkataba, habari kwa ukurasa wa 21. 20,000 watibiwa katika kliniki ya Makonda Arusha, habari kwa ukurasa wa 3. Mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe atama Chadema inachukua uongozi wa nchi. Lema ulevi wa kupindukia unatesa nchi, habari kwa ukurasa wa 4. Katika michezo na burudani Nipashe na kwambia Dar es Salaam Yanga Afrika yafunga usajili mpya Pacome kuongezewa mkataba. Simba Day kuvunja rekodi msimu huu, habari kwa ukurasa wa 4. Uongozi watangaza tarehe rasmi ya tamasha hilo, yapanga kuvunja rekodi ya kuwashangaza mashabiki siku ya utambulisho, habari kwa ukurasa wa 21. Mwananchi mabalozi kujadili uwekezaji wa kodi, habari kwa ukurasa wa 2. Kitanzi cha lamia wa sukari, habari kwa ukurasa wa 4. Wanafunzi feki 17 waliodakwa chuo kikuu out wakifanya pepa, habari kwa ukurasa wa 2. Mwanahabari wenyewe kurasa za mbele wanatuambia neema kwa wanafunzi na wananchi, habari kwa ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Mwananchi. Padi na wenzake 8 kizimbani mauaji albino, habari kwa ukurasa wa 4. Maabara Mloganzila ya paa kwa ubora kimataifa, habari yake iko ukurasa wa 5. Wala rushwa kwenye uchaguzi kubanwa kisheria, habari iko ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Mwanahabari. Habari Leo katika michezo na burudani, Dulla Makabila aomba radhi wadau, habari iko ukurasa wa 21. Ratiba ya Euro 2024 leo ni England vs Slovakia saa 1 kamili usiku, huku saa 4 kamili usiku ni mechi kali kabisa kati ya Spain vs Georgia. Habari iko ukurasa wa 4 ndani katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ni fainali za Euro zinazopigwa huko nchini Ujerumani leo hii ni 16 bora. Mwingereza anadondoka kumbana Slovakia, huku Mhispania yeye na Georgia hapo baadaye. Majaliwa apigilia msumari AFCON. Habari kwa ukurasa wa 4 katika gazeti hili ni Kassim Majaliwa, waziri mkuu wa Tanzania, apigilia msumari AFCON 2027. Simba Sports Club ya nasa wawili Afrika ya Magharibi. Ni klabu ya Simba Sports Club ikihaa kuchagua wachezaji kuunda kikosi kipya cha timu hiyo. Unaambia imedaka wachezaji wawili huko Afrika ya Magharibi. Dar es Salaam Yanga Afrika, Pacome haendi kokote. Ni klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika inasema mchezaji wake huyo Pacome Zouzoua haendi kokote. Habari yake iko ukurasa wa 21. Uhuru wenye kurasa za mbele wanatuambia Daktari Samia mgeni rasmi maadhimisho dawa za kulevya. Habari iko ukurasa wa 4. Paroko baba mzazi wa Asimwe kizimbani tuhuma za mauaji. Habari iko ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Uhuru. Kambi ya matibabu mkoani Arusha haijapata kutokea. Habari iko ukurasa wa 4. Ni kambi hiyo huko jijini Arusha chini ya mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda. Unaambiwa haijawahi kutokea hapa nchini. Majaliwa serikali kutoa mikopo ya mabilioni 228. Ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema serikali itatoa mikopo ya bilioni 228. Muswada kuwanyima watoa rushwa katika uchaguzi wawasilishwa bungeni. Habari kwa ukurasa wa 3. Daktari Doto Biteko atoa maagizo mazito kwa wakandarasi. Habari kwa ukurasa wa 4. Uhuru katika michezo na burudani, Foden arejea England. Habari kwa ukurasa wa 22. Kumekucha mpango mkakati AFCON mwaka 2027 ni kauli ya waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa. Unaambiwa mpango wa mkakati AFCON 2027 waanza kutekelezwa. Mastaa wa tennis England watolewa. Ni mastaa wanaokipiga katika mpira wa tennis wa Uingereza watolewa. Habari yao iko ukurasa wa 22. Simba Day kufanyika Agosti 3 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Na habari picha ikituonyesha semaji la CAF Ahmed Ally akitoa tamko Simba Day kufanyika Agosti 3. Taifa Tanzania kurasa za mbele wanatuambia Mchengerwa afurahisha utendaji kazi wa Makonda. Habari kwa ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Taifa Leo. Majaliwa afafanua bilioni 346 za WB katika ardhi. Habari kwa ukurasa wa pili. Ni mradi wa miaka 5 unaogusa halmashauri 67 na mikoa 26. NMB kuhudumia waoneshaji 3,000 wananchi 877,000. Habari kwa ukurasa wa 4. NEMC yawanyoshia kidole wachimbaji na matumizi ya zebaki. Habari kwa ukurasa wa 4. Simba Day kufanyika Lupaso Agosti 3. Habari kwa ukurasa wa 22. Taifa Tanzania katika michezo na burudani, Simba Day kufanyika Lupaso Agosti 3 ni tamasha kubwa kabisa la Simba Day ikitarajiwa kufanyika Agosti 3 katika dimba la Benjamin William Mkapa maarufu kama Lupaso. Falcao mtabiria makubwa Chama. Habari iko ukurasa wa 21. CEO wa Dar es Salaam Yanga Afrika aitimu kozi ya CAF. Habari iko ukurasa wa 22. Ripoti wachezaji Singida Black Star mikononi mwa Uchebe. Habari iko ukurasa wa 14. Waziri Mkuu, serikali yatenga bilioni 787 mikopo ya wanafunzi. Habari kwa ukurasa wa pili. Ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema serikali imetenga bilioni 787 mikopo ya wanafunzi. Hiyo ni Wamachinga akiripoti habari hiyo. Polisi yatangaza kiama walisi wa silaha za ndugu. Habari kwa ukurasa wa 4. Kesi ya watuhumiwa mauaji ya simu yapigwa kalenda. Habari kwa ukurasa wa 3. DAWASA kupeleka kicheko Msumi waanza uchimbaji visima. Habari kwa ukurasa wa 4. NMB Sabasaba kuhudumia waoneshaji 3,000 wananchi 800,000 kwa siku. Habari yake iko ukurasa wa 16.
Serikali kupunguza wingi wa tozo kodi, habari kwa ukurasa wa pili wa Machinga. Katika michezo na burudani, Azam FC yashusha mtaalamu wa tiba za viungo, habari kwa ukurasa wa 22. Pacome yupo sana Dar es Salaam Yanga Afrika, habari kwa ukurasa wa 21. TFF yapongeza Senga Women Cup, habari kwa ukurasa wa 22. Simba Day kufanyika Agosti 3 katika dimba la Benjamin William Mkapa, habari yao iko ukurasa wa 22. Mwanahabari katika kurasa zao za mbele, serikali yatenga bilioni 787 mikopo ya wanafunzi, habari iko ukurasa ni wa pili. NEMC yahimiza matumizi salama ya zebaki kulinda afya mazingira, habari iko ukurasa wa 3. Heshimuni matumizi ya fedha za miradi, Daktari Doto Biteko, habari iko ukurasa wa 4. Katika michezo na burudani, Simba Day 2024 yatangazwa rasmi ni Agosti 3 katika dimba la Benjamin William Mkapa. PSG yalianzisha tena kwa Rashford. Ni klabu ya PSG ilianzisha tena katika kumnasa mchezaji anayekipiga katika klabu ya Manchester United, huyo ni Rashford. Chelsea akili yote kwa Brazil, huyu hapa, habari kwa ukurasa wa 22. The Guardian wenyewe wanatuambia katika kurasa za mbele, TRA ignore tax accord with CTI, the news is on page 4. Bring to court compare with holding contributions, the news is on page 4. NEMC uplift small means God lifting, habari kwa ukurasa wa 4. World Vision ends over 124.5 M project, the news is on page 8. The Guardian katika michezo na burudani, Simba Day excluded August 3 at Benjamin William Mkapa. The news is on page 22. Coastal Union, a target squad Boza with continental experience. The news is on page 22. Skudu Makudubela now reflect on the future after Trump season with Dar es Salaam Young Africa. The news is on page 22. A key insurance body, the news is on page 4. Hao ni Daily News wakituambia habari hiyo. State pledged successful budget execution. The news is on page 21. Police crack down on illegal firearms, toy guns. The news is on page 3. Wamachinga wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia polisi watangaza kiama walisi wa silaha za ndugu, habari iko kurasa wa 3. NMB Sabasaba kuhudumia waoneshaji 3,000 wananchi 800,000 kwa siku, habari iko kurasa wa 16. Wamachinga katika michezo na burudani, Azam FC yashusha mtaalamu wa tiba za viungo Pacome yupo sana Dar es Salaam Yanga Afrika. TFF yaongeza Asenga Women Cup, habari kwa ukurasa wa 4. Na Simba Day kufanyika Agosti 3 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe ni 29 mwezi ni wa 6 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Unachotakiwa ni neno zuri hapo limeandikwa subscribe, Kiswahili limeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza neno hilo uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.